Mdada mrembo, mdada mzuri, ameolewaje na mtu ambaye hana adabu? Haleluya. Mwe mnauliza hao wako wanaokuja kabisa, sio na unakimbilia tu kupokea mali. Hana adabu. Maandiko yanasema hana adabu. Anakuja tu siku ya kwanza amepiga 4, ana adabu huyo kabisa, anatikisa mguu kabisa. Muulize hapa, maandiko yanasema huyu dada alikuwa ni mzuri wa uso, alikuwa ni mrembo, alikuwa ni mdada aliyefanikiwa na alikuwa na akili nzuri. Tafsiri yake pia shule ilikuwepo, ni mtu ambaye alikuwa viko vizuri huyu mdada Abigail, lakini kaolewa na mtu ambaye hana adabu, kaolewa na mtu ambaye ni mjinga, kaolewa na mtu ambaye haeleweki, hana heshima kwenye jamii. Lakini ameolewaje? Sababu ni moja tu, ile inayotajwa mwanzo kwamba alikuwa ni nini? Alikuwa ni mtu mwenye nini? Mwenye shekeli. Alikuwa na mzigo, alikuwa na hela. Watoto mjini wanasema napendwa pochi. Nielewa? Alikuwa na hela. Nini? Alikuwa naamini kufanikiwa kupo kwenye jinsia hii. Na anafanikiweje? Ajiabaidi na hii, hata kama huyu mtu haeleweki, ili mradi tu ana shekeli, maisha yatakwenda. Haikuwa hivyo. Na matokeo yake ni ukiendelea kusoma hii habari, alikutana na msiba, alikutana na maumivu, alikutana na machozi. Mungu wetu na atukuzwe.